Assalamu alaikum warahmatullah. Leo tutazungumzia kisa kitukufu kinachopatikana ndani ya Qur'an, kisa cha Maryam na kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Kisa hiki ni somo kubwa la imani, uchamungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maryam na kuzaliwa kwa Nabii Isa. Maryam binti Imran alikuwa mwanamke mcha Mungu, msafi na mwenye heshima kubwa. Alijitenga mbali na watu ili kumfanyia ibada Mola wake. Hapo malaika Jibril alimtokea katika sura ya mwanadamu. Maryam aliogopa, lakini malaika akamwambia, "Mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimekuja kukuletea habari ya kumpa mwana msafi. Itakuwaje nipate mtoto hali sijaguswa na mwanaume?" Malaika akamjibu, "Hayo ni mepesi kwa Mola wako. Akikusudia jambo husema tu, kuwa, nalo huwa." Kwa amri ya Mwenyezi Mungu, Maryam akabeba mimba ya Nabii Isa. Wakati wa kujifungua ulipofika, alijitenga karibu na mtende akiwa na uchungu na huzuni. Mola wake akamfariji kwa kumwambia, "Tikisa mtende huu, utadondokewa na tende mbivu. Kunywa maji yaliyotiririka chini yako, na ule tende upate nguvu na furaha." Maryam akamzaa Isa alayhi salam. Lakini alipoenda kwa watu wake walishtuka na kumtuhumu vibaya. Wakamwambia, "Ewe Maryam, umefanya jambo la ajabu. Baba yako hakuwa mtu mwovu, wala mama yako hakuwa mwenye maovu." Maryam hakusema kitu, bali akawaashiria mtoto wake mchanga. Kwa mshangao wao, Isa aliongea akiwa bado kitandani akasema, "Mimi ni mja wa Allah. Amenipa kitabu na kunifanya nabii. Amenifanya mwenye kubarikiwa popote pale nitakapokuwa, na amenihusia kuswali na kutoa zaka maadamu ni hai." Hapo watu wakajua kuwa Maryam ni msafi na Isa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hii ni hadithi ya Maryam na kuzaliwa kwa Nabii Isa, kisa cha heshima, usafi na miujiza ya Allah. Kutoka humo tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu anaposema kuwa nalo huwa, na kwamba uchamungu na haya ni silaha kubwa ya heshima ya mwanadamu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.